Tarehe 9 Julai miaka 10 iliyopita kulibuniwa taifa jipya zaidi barani Afrika na kote ulimwenguni, Sudan Kusini. Ni safari ambayo ilikuwa imechukua miaka na mikaka ya vita na makabiliano baina ya sehemu ya kusini na kaskazini ya Sudan, taifa ambalo wakati huo ndilo lilikuwa kubwa zaidi kote barani Afrika. Tangu kubuniwa kwa taifa hili lenye jumla ya watu milioni 10, kumetokea matukio baada ya matukio mengi yakichangia kukosekana utulivu hadi sasa katika nchi hii, mwanachama mchanga zaidi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mengi ya makabiliano yamechochewa na tofauti baina ya Rais SalvaKiir kutoka kabila la Dinka na makamu wake Riek Machar kutoka kabila la Nuer, wawili hao wakitokea kupigania uhuru wa nchi hiyo kutoka kwa Sudan. Aidha, kati ya mwezi Machi na Mei mwaka 2012, mataifa ya Sudan Kusini na Sudan yalizua mapigano kuhusu mmiliki halali wa maeneo yenye utajiri wa mafuta katika eneo la Heglig, mji wa mpakani kati ya nchi hizo mbili, katika jimbo la Kordofan nchini Sudan na Unity nchini Sudan Kusini. Julai 23 mwaka uliofuatia, Rais Kiir alimfuta kazi makamu wake Machar na mawaziri pamoja na wasaidizi wao, Machar akimshutumu Kiir kwa tabia za kidikteta baada ya tukio hilo. Usiku wa Desemba tarehe 16 mwaka huo huo, kulizuka mapigano makali jijini Juba kati ya vikosi vinavyomuunga mkono Rais Kiir na Machar, Kiir akidai kwamba Machar alijaribu kumpindua kutoka madarakani, madai ambayo yalikanushwa na Machar. Mnamo mwaka 2016, baada ya miaka mitatu ya mapigano, Machar na Kiir walitia saini mkataba wa amani na Machar akarejeshwa tena katika nafasi ya makamu rais. Machar akarejea jijini Juba Aprili 26 mwaka 2016 na kuapishwa katika nafasi hiyo.
I want to assure you we will work collectively to end your long suffering.
Ilipofika mwezi Julai, mapigano tena yakazuka na Machar akaamua kuikimbia tena nchi akidai Kiir alikuwa analenga kumuua. Mnamo mwaka 2018, Kiir na Machar walikutana kwa mara ya kwanza ndani ya miaka miwili Juni 20. Septemba tarehe 12, wawili hao walitia saini mkataba mpya wa amani kumaliza vita ambavyo vilikuwa vimesababisha vifo vya zaidi ya watu 380,000 na wengine zaidi ya milioni 4 kusalia wakimbizi.
May have been long and difficult, but we are finally here.
Mkataba huo uliwezesha kuundwa kwa serikali ya muungano ambayo ilianza kufanya kazi Machi mwaka 2020, huku Machar akiwa tena makamu rais. Licha ya mkataba huu mpya ambao umeonekana kujaribu kurejesha udhabiti wa kiasi nchini humo, bado makundi yanayobeba silaha yanaendeleza vita, hali inayozua hofu ya kutokea mapigano tena. Hata hivyo, Rais wa Sudan Kusini SalvaKiir katika hotuba yake kuadhimisha mwongo mmoja wa kuwepo nchi hiyo ameahidi kwamba hatoirejesha nchi yake vitani. Katika hotuba yake kwa taifa ya kuadhimisha miaka 10 ya uhuru, Kiir amewahimiza wananchi kufanya kazi kwa pamoja na kuirejesha nchi katika mkondo sahihi wa maendeleo katika mwongo mpya unaoanza. Maadhimisho ya mwaka huu yamefanywa bila kuandaliwa shamra shamra zozote, wakati nchi hiyo ikipambana na matatizo ya kiuchumi na mgogoro mbaya wa njaa baada ya vita vikali vya wenyewe kwa wenyewe. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.